فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, naomba kuuliza mimba ya Isa bin Maryam baada ya Bibi Maryam alayhi salam kupuliziwa roho mpaka kujifungua ilichukua muda gani? Kwa mujibu wa wenye ilmu, inasemekana mimba ya Bibi Maryam ya Isa alayhi assalam wa alaiha ay ummiha assalam ni muda ule ule wa miezi 9 au mfano wake, kama ilivyo katika kawaida ya wanawake wanapokuwa wamebeba mimba mpaka kujifungua, kwa sababu ingekuwa tofauti na muda huo basi ingetajwa katika yale mambo ya kiajabu yanayohusiana na Bibi Maryam katika ile Surat Maryam, lakini hilo halikutajwa. Kwa hivyo unachukuliwa kwamba muda ulikuwa ni ule ule wa kikawaida. Na kuna kauli ni saa, yani muda mfupi, kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fantabadhat bihi fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya, yani akachukua mimba yake kisha akajitenga pamoja naye na watu wake, yani hali ya kuwa yeye Isa alayhi salam yupo katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo wakasema hiyo ni kwa sababu Bibi Maryam Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kumrehemu, na ungekuwa muda wa mimba yake ni mrefu kama kawaida, basi ingekuwa hiyo rahma ingepungua, kwa sababu kule kulaumiwa na watu kungekuwa ni kwa muda mrefu mpaka kudhihiri mimba yake na kujifungua. Vile vile kutokana na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, mfano Isa kwa Mwenyezi Mungu, yani kuumbwa kwake ni kama Adam, kamuumba kutokana na udongo, kisha akamwambia kuwa, basi akawa, ambalo jambo hilo linamaanisha kwamba ilikuwa ni wepesi na kwa haraka aliumbika Adam baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia kun, na hivyo hivyo Isa alayhi salam. Kwa hizo ni kauli za wanaofasiri Qur'ani, na kuna kauli kwamba mimba yake ilikuwa ni miezi 7, kauli nyingine miezi 6, kauli nyingine miezi 8, lakini yote hayo hayana dalili, na la usalama kabisa ni kumwachia ilmu ya hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili si katika mambo ya kimsingi katika itikadi ambayo anapaswa muumini kuyajua, na kwa hiyo ikiwa hayakuyajua hakuna madhara yoyote juu yake, na la usalama ni kumwachia ilmu ya mambo haya mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kujua, na yeye ndiye muumba, na yeye ndiye mwenye kujua ghaib Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.